Amekasirika asubuhi mpaka sasa hivi amekasirika. Amen, amen, amen. Naomba ukae sasa. Oh, God is good. Oh, God is good. Oh, God is good. He's so good to me. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Yu mwema kwa Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Yu mwema kwa Oh Nyasaye, Nyasaye de, Nyasaye de, Nyasaye de, oh koda. Ngai museo, Ngai museo, Ngai museo, ni museo kwakwa. Ngai ni mwega, Ngai ni mwega, Ngai ni mwega, ni mwega kwakwa. Oh, God is good. Oh, God is good. Oh, God is good. He's so good to me. Amen. Sasa siku hiyo ingine tupate tena lugha tofauti, si ndio eh? Si ndio eh? Ndio tuweze kujua tuimbeje na lugha ya Kitaita, ehe, tuimbeje na Kimasai, tuimbeje Kikikuyu, tuimbeje Kiluhya, amen, ili tusonge mbele kwa jina la Yesu. Leo nataka niongee kuhusu ufalme, kutambua ama sijui niisemeje, the kingdom of darkness. To uncover the kingdom of darkness, kuweka wazi ufalme ama utawala wa giza ama utawala wa shetani, kuweka wazi. Unaweza ukasema kuvua nguo utawala wa shetani. Nataka ujue jambo moja ya kwamba when you know the strength of your enemy, then you know how to fight. Ukijua nguvu za adui yako, aha, kabla ujue nguvu za adui, kwanza unaanza na kumjua. Ukimjua adui yako, when you know your enemy, you know now I need to prepare myself to fight. Amen. Leo mtaniruhusu sana eh? Kwa sababu ya lugha kidogo hapo. Ukimjua kama Mkristo ambaye ameokoka, kitu ya kwanza unafaa ujue ni kwamba unaye adui. Na ukisikia adui, adui sio rafiki yako. Hata sisi kama taifa la Kenya, kuna mataifa ambayo tunajua hii tukiingiana na wao tutakuja kupigana. Kwa hivyo wakati tunaishi tunakaa na wao kwa uangalizi kabisa. Kama sasa hatuwezi tukachangamana sana na Somali. That's why sijasikia mtu yeyote hapa akiniambia naenda biashara Somali. Ama Mama Fei uko tayari? Ila unaweza sikia akiniambia na mpango wa kwenda China. Utasikia Dorina akiniambia hivi karibuni naenda Japan. Lakini nikimuuliza Dorina, si ungejiandaa uende wapi?
Afghanistan.
Somali. Na kuna opportunity, atafikiria mara mingi. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu taifa lenyewe vile limekaakaa, limekaakaa kiadui adui, limekaakaa kivita vita, limekaa kwa namna fulani ambao hauko very sure kama ukiingia utawahi rudi. Kama ukikanyaga utarudi ukiwa hai. Kwa hiyo kwa sababu hiyo utapata hata kwenye taifa kuna namna tunakaa na mataifa fulani. Na sisi ambao tumeokoka kuna namna ambao tunafaa tukae. Kitu ya kwanza lazima ujue ya kwamba uko na adui. Adui yako sio mzazi wako, adui yako sio jirani yako, adui Yako anaitwa Shetani. Sema Shetani. Huyo ndiye adui namba 1. Kwa hivyo adui wetu ni Shetani, na ndio uweze kupigana lazima ujue nguvu zake, ama uzitambue, ama utambue uwezo alionao. Huwezi ukaanza kupanga napigana na fulani pasipo kujua kwanza nguvu zake. Sisi ambao tulilelewa kwenye mazingira ya ushago, tulilelewa kwenye maisha ya vita vita. Nakumbuka mimi sababu nililelewa kwenye kijiji ambao watu wa age mate yangu walikuwa vijana, ilibidi nijue kupigana mangumi. Yaani kupigana mpaka nipigane. Kwa nini? Kwa sababu ili uweze kutoka, ili uweze kutembea ukiwa huru mpaka upigane. Kwa hiyo nilielewa kwenye ile maisha. Shule niliyoenda ya kijijini, mtu anaweza akakuangalia hivi akakuchekelea, haraka akakwambia huwezi nipiga. Yaani anakuangalia tu hivi anakucheka, haraka anakwambia huwezi nipiga. Hiyo ni njiani, shuleni tena. Kwa hivyo mpaka uzipange, utambulikane kweli umepigwa au umepiga. Na mimi nashukuru Mungu, hata ingawa siwezi changamkia sana sasa, lakini nilipenda vita. Na nawaza that's why Mungu kwa namna fulani aliongoza miguu yangu ufufuo na uzima. Kwa nini? Yaani kama kuna kitu nimesha purpose kwenye maisha yangu inaitwa vita. Nilipigana nikiwa mdogo na niko tayari kuendelea kupigana mpaka nirudi mbinguni. Maishani usipokuwa tayari kupigana utapigwa. Kwa hivyo hata usipopigana uwe mzuri, tuseme mimi Charles, sitawahi tusi mtu, sitawahi uliza mtu, hata wakiniambia simama nitakuwa nasimama, kaa chini na kaa, kalia hii matope nitakuwa nakalia, tembelea magoti nitakuwa natembelea, mradi tu asiniulize. Nikwambie, hata ukifanya hivyo watahakikisha wamekuinamisha uso ulambe hiyo matope. Na wakati unalamba matope unapigwa teke ya nyuma. Kwa sababu gani? Kwa sababu dunia kwa namna yake aliyeiumba ni mpiganaji. Nawaza hamjanielewa. Aliyeiumba ni mpiganaji, anaitwa Bwana wa majeshi. Kwa nini anaitwa Bwana wa majeshi? Kwa sababu yeye mwenyewe ni kamanda wa majeshi la Bwana. Kwa hivyo wewe utakuwa mtu wa kitofauti sana ambao hupendi vita. Hatunajua mimi nimeokoka, yani mimi sipendi mambo ya kelele kelele. Nikwambie, anza kujiandaa kutoenda mbinguni. Kwa nini? Mbinguni imejaa kelele. Yaani pale ni tunainama, tunainuka, tunainama, tunainuka, tunamwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Usiwaze ni kelele ndogo. Mungu ashawahi nipa katabu siku moja kapenyo kidogo nikachungulia. Kwa hivyo mimi najua wewe ambao unajua mimi yani mambo ya vita vita, yani heri yani nikae. Mbona hata ukikaa nyumbani bado unapigwa tu. Ugonjwa ukiwa nyumbani hujauliza mtu maswali, hata hujatoka, yani wewe ni kwa nyumba yako kusafisha, kutulia, lakini homa inakupata huko huko. Kwa nini inakupata? Kichwa, yani maumivu ya kichwa inakupata hapo hapo ukiwa umefunga milango, mpaka unaifungua. Unajiuliza hii nayo inaitwa nani? Inaitwa vita. Mwambie aliye karibu na wewe vita. Maana usipopigana tu utapigwa tu. Kwa hivyo heri uamue useme napiga vita. Na sijajua utafanana na nani kama hupendi vita. Maana maandiko kwenye kitabu cha Kutoka Ukiangalia kitabu cha Samueli, kuna mahali maandiko inasema, Mungu anasema ya kwamba sasa kwa shambuli hili sasa sio tena mikono. Yaani mimi Mungu natupa mawe kutoka juu. Yaani Mungu mwenyewe anaachilia mawe, yani inaanza maandiko, yani hata wakati mwingine kuna mahali pengine sasa sio mawe. Maandiko inasema kichaka chenyewe. Maandiko inasema walioliwa na msitu waliokuwa wengi kuliko waliouawa na upanga. Uliza msitu tena ukawala watu. Yaani unafikiria msitu wenyewe ulikuwa tu hivi hivi? Mbona Bwana alikuwa hapa? Mbona Bwana wa majeshi alikuwepo? Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Lazima umjue adui yako, ya kwamba adui yako ni nani? Ni Shetani. Namba mbili, jua nguvu za adui unayepigana naye. Jua ama tambua nguvu za adui unayepigana naye. Pia ni vyema ujue anatumia silaha gani. Sije ukatoka na kisu kumbe yeye ako na bunduki. Aziendani bwana. Isaac, hata unajua mimi natoka na shoka. Natoka na shoka kumbe wao wako na bulldozer. Nipenda sana wakati wa kuapishwa kwa rais juzi pale Kasarani, kuna zile nini walikuwa wameziweka nje. Mlisiona? Zile zilikuwa zimewekwa halafu zinaachiliwa zikatoa milio 21. Pa ikirusha hivyo, yani unaona place yote imejaa moshi. Nikana nauliza hii nayo, nikaambiwa hiyo ikiwekwa, yani ikiwekwa hizo marisasi inarushanga mbali mbali. Ndio unaona watu wanatega bomu, wanatumia silaha kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo dunia kwa muumbo wake imejaajaa vita vita. Na mbinguni vile vile unaona imejaajaa vita vita. Nikwambie, kabla vita haijaja duniani ilianza mbinguni. Yaani mbinguni, duniani kabla vita haijaanza ilianza mbinguni. Hebu tuende kwenye Biblia ndio tujue hii mambo kama ni kweli. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 7. Maandiko inasema, mstari wa 7, 12 mstari wa 7. Yule ambaye ako na Biblia, hana Biblia angalizia tu kwa neiba yako. Inasema, nasoma kwa jina la Yesu, kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Sema, kulikuwa na vita mbinguni. Sio Busia. Sio Kenya. Sio Kitui. Vita ilikuwa wapi? Sio Russia. Sio Uingereza. Vita ilikuwa wapi? Sasa nani anakaa mbinguni? Si mseme vizuri. Nani anakaa mbinguni? Na wewe unajua unajiandaa kwenda wapi baada ya maisha haya? Mbinguni. Sasa hiyo mbinguni ndio vita ilianzia. Maandiko inasema kulikuwa na vita mbinguni. Ehe. Mbinguni yenyewe iliumbwa tu na Mungu. Kwa sababu ukiangalia kitabu cha Mwanzo utapata Mungu ameziumba mbingu na nchi. Kwenye kitabu cha Mwanzo 1:1 inasema hapo mwanzo Mungu akaziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo huu uumbaji unauona ukishaumbwa umejenga jengwa kivita vita. Aliyeumba anaujenga kivita vita. Ya kwamba hapa ndio mtu apate pesa mpaka apigane. Ndio mtoto asome apigane. Hata kama ako na utajiri gani, uishe ndio apigane. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na vita mbinguni. Ehe, vita hii ikahusu nani? Mikaeli na malaika zake. Mikaeli ni malaika wa vita. Yaani hii ni kikundi. Ukisikia Mikaeli usiwaze ni malaika mmoja tu. Hapa. Malaika wako in groups. Wako kwa vikundi vikundi. Kuna malaika Mikaeli, kuna malaika Gabrieli ambao ni wa taarifa. Gabrieli, Mikaeli ni wa vita. Kuna wengine wengine wengine. Siku moja nitawafundisha kuhusu malaika na kuwajua. Tatizo ukimtumia vibaya, yani Kimeumana, kwa sababu kile umesema, so long as umetumia neno la Mungu anakufanyia. Maandiko inasema malaika na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda. Mstari wa 8, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Sasa huyu adui ndio umjue ni nani. Mstari wa 9, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani. Angalizia kwa Biblia yako inaandikwaje? Aitwaye Mbona uangalii Bible wewe? Mbona unaniangalia? Inasemaje? Aitwaye Ibilisi. Wajua usipozoea kusoma Biblia utakuwa na tatizo mbinguni, kwa sababu mbinguni haingii mtu hana neno. Yaani mbingu haingii mtu ambao hana neno la Mungu. Ni yule tu maybe ameokoka leo na amekufa siku hiyo. Vyema ujifunze kukaa kusoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama uielewi, uisome kama notebook. Huko huko utajipata Mungu ameanza kukusaidia kuielewa. Amen. Inasema Ibilisi na Shetani audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi. Akatupwa wapi? Akatupwa wapi? Hapa nchi nani wanakaa? Nani wanakaa? Sema sisi. Kwanza mpaka na watoto wetu, si ni kweli? Tunafanya kazi wapi? Kwani hamsemi? Tunafanya kazi wapi? Biashara tunafanya wapi? Mpaka tumetoroka ushago tukakuja huku mjini. Hapa pia ni nchi. Na ndio shetani aitwaye Ibilisi audanganyaye ulimwengu wote alitupa wapi? Sasa msikie sasa huyu Ibilisi. Maandiko inasema hivi. Audanganyaye ulimwengu wote akatupwa hata nchi na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kwa hivyo hakutupwa peke yake, alitupwa na nani? Na malaika zake. Theluthi ya malaika walioasi na wao, 1/3, 1/3 ya malaika waliokuwa mbinguni waliasi na shetani. Kwa hiyo walitupwa pamoja na yeye wapi? Ndio unaona unashangaa, yaani mimi inanishangaza, yaani nina vita kweli. Unataka vita iende kwa nani kama sio kwako? Muulize wewe, unataka vita iende kwa nani kama sio kwako? Mwambie amka sasa. Ikikukosa inalenga mtoto. Ikikosa mtoto inafilisisha kazi. Ndio vita ile. Mimi nataka uamke wewe majeshi wa Bwana. Acha kujiita raia, anza kugundua wewe ni mtu wa mbinguni, wewe ni mtu wa tofauti, umekuja duniani kutimiza kusudi la Mungu. Baada ya haya maisha unarudi mbinguni tena. Takuwa ni hatari umekuja duniani alafu kupigana, hata homa hukutoa. Unajua mimi, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mimi namlilianga Bwana. Acha kumlilia Bwana, anza kuwapasua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani akatupwa hapa nchi. Sasa nataka uanze kuona. Lakini hata hivyo Mungu ndiye ameziumba hizi, ndiye ameumba mbingu na nchi. Ndio muumbaji. Na ameumba hivyo hivyo akijua hivyo. Ndio unaona kitabu cha Mwanzo 1:1 inasema hivyo. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hata hivyo kitabu cha Zaburi, nataka ujue Mungu ni Mungu naye wa kanuni. Hata kukiwa hivyo, Mungu ni Mungu wa kanuni. Manake kile anachokitenda anakitenda kwa kanuni, hawezi akakiuka kanuni zake. Inasema Zaburi 115, 115 mstari wa 16, mbingu na ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Amewapa ndio iweje sasa? Ehe, amewapa ndio iweje? Mwanzo 1 mstari wa 26.
Kwa nini amewapa wanadamu? Kwa sababu yeye ni Mungu wa kanuni. Sasa Mwanzo 1:26. Hebu tuone kwa nini amewapa wanadamu. Mbingu ni mbingu za Bwana, maanake kuna zaidi ya mbingu moja, sawa eh? Mbingu ya kwanza, ya pili na ya tatu. Ndio unaona Mtume Paulo anasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili, Wakorintho wa kwanza 12 pale mstari wa 3 akasema, nikasikia kulikuwa na mtu mmoja simjui, anaelezea ya kwamba akanyakuliwa hadi mbingu za tatu, akasikia maneno ambao mwanadamu hawezi akaielezea. Huyu ni Paulo anatupa ufunuo kujua ya kwamba kuna zaidi ya mbingu moja. Ndio unawaza mbinguni ni moja, mbingu ni mingi. Amen. Mwanzo 1:26, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mstari wa 27 na 28, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke. Sema zaeni mkaongezeke. Semeni nyote, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Rudia nyuma yangu, mkaijaze nchi na kutiisha na mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Unaona, Mungu amekupa kutawala, sio kutawaliwa. Ametupa nini? Ndio unaona mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa nani? Wanadamu. Wafanye nini? Wamiliki, watiishe na watawale. Sasa nikuulize swali, ulikula kuku lini? Usiniambie ulinunua miguu pale njiani. Ulikula kuku lini? Ya kienyeji. Kuna mtu tu anasikia mate inateremka, lakini mkatiishe, mkatawale. Ulikula lini samaki? Watu hapa wanapenda samaki, wakisikia mpaka mate inajaa mdomoni. Ulikula lini samaki? Usiniambie ulinunua dagaa. Najua tulikula omena. Omena si samaki. Omena yaani haijawahi kuwa samaki. Ulikula lini? Hata unajua nilikuwa na 13 bob nikanunua mayai ya wewe. Mayai ya broiler. Hiyo hata sio mayai. Ingine kwanza inatengenezwa China. Ya kufumbaza watu tu waambiwe wamekula mayai, sio mayai. Mayai yenyewe ukiwa bila shilingi 20 uipati. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona watu wanapata patwa na magonjwa fulani hapo. Kwa nini wanakula kula ovyo ovyo? Unajua tumenunua mayai ya broiler. Wewe, mayai ya broiler uko na uhakika ya kwamba ni mayai ya broiler? Ingine ni artificial eggs. That's why unaona lazima uwe makini. Sio kila kitu kinauzwa unakikimbilia. Chunguza kwanza. Majeshi majeshi. Hata hapo mbeleni kuna mchele ilikuwa inauzwa safi, kumbe ilikuwa ya plastic. Sijajua kama bado ipo. Yaani plastic lakini ni rahisi kabisa, na ukiwekelea inaanza inakaa kama inaiva, ila sio mchele. Unapata mtu amekula na amewapa watoto. Baada ya siku mbili tatu unaanza kila mtu unaanza kusikia anasema, na ninasikia tumbo ni kama iko na tatizo. Nasikia kama, kumbe ilianzia pale pale. Sasa ndio unaona hata kwenye hii mambo lazima utiishe. Umenunua kile umenunua, kiombee kwanza, kigeuze kiwe chakula. Kama ni mayai, yaambie wewe, mimi sijui kama wewe ni mayai, ila nakuagiza kwa mamlaka ya jina la Yesu uwe mayai na ulike kwa jina la Yesu. Ndio hivyo sasa, dunia imekuja hapo. Mimi nakuamsha wewe ambao umelala, amka. Amka. Na mtu ukinunua, mtu amenunua, ukinunua nguo fulani unajipata umeivaa. Ukivaa tu unalala kuzimu usiku huo. Tatizo inaanza. Unajua nilipima tu, yaani nguo tu nilinunua tu. Na nikakwambia ni nguo. Mpaka uigeuze iwe nguo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakupa siri za ulimwengu wa roho. Ujue ulimwengu wa roho kunao wanautawala. Na Ilianzia rohoni. Vita ikaanza kwenye ulimwengu wa roho. Wapi? Mbinguni. Ndio unaona mbinguni huwezi ukaenda na huu mwili mpaka uondoke, yani utoe mwili uingie mbinguni ukiwa roho, na wewe ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiingia kule ndio utajua, ndio unaona mbingu ikaanza pale ambao Mungu anakaa. Mbingu zikapangwa, Mungu akaona, hakukaliki. Malaika Mikaeli hakuanza kazi, malaika akaanza, zikapiganwa pamoja na malaika zake, vita ikapiganwa, wakazipiga, wakazipiga. Hatujui walipigana miaka ngapi, Biblia ikasema. Ila usiwaze ni vita ndogo, vita ambayo Mungu amehusika sio vita ndogo. Kukapiganwa, baadaye shetani na malaika zake wakashindwa. Biblia inasema wakatupwa. Si ati walirushwa, unajua tunarusha. Sio kurusha, ni kutupa. Kitu kinatupa hata uangaliangi kinaanguka wapi bwana. Yaani unatupa yani. Kikatupwa, najaribu kuwaza ilikuwa kuwaje? Na ndio unaona Biblia inasema nikamwona Ibilisi, yani shetani ameanguka kama, yani kama nini? Kama umeme yani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mbingu yani. Baadaye Biblia inaelezea akatupwa hata nchi. Baada ya kutupwa hata nchi, kuna mambo iliendelea mbinguni sasa. Ametupwa kutoka mbinguni wapi? Akatupwa hapa tupo. Sasa nikwambie kitu, kwa nini upigane? Si niambie ndio. Ndio niambie ni ndio. Aha, ni kwa sababu gani? Tunasoma mstari mpaka wa 8 na wa 9. Aha. Maandiko mstari wa 10 inasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Hehe, haijaisha. Tunaruka kabisa, tunaruka kabisa ya kwamba Mungu hapa anasema, kuna mahali inasema ole wa nchi na bahari, ole wa nchi na bahari. Kwa nini? Kwa sababu yule mshtaki ametupwa kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua ana muda mchache tu. Manake mbingu yenyewe inasema ikituangalia huku duniani, ikiangalia, yani ikiangalia akina Charles, ikiangalia akina Mama Fei, inasema ole wenu yani. Manake pigana ndio utoke. In other words, muondoe mshtaki, mpige mpaka umuondoe, muondoe kwa familia, muondoe kwa watoto wako, muondoe kazini, muondoe kwenye afya, muondoe kanisani, muondoe. Usipomuondoa magonjwa haikomi kwa nyumba. Unaona kuna nyumba zingine zimejaa panado. Panado hata haijaisha, unasikia inaletwa aspirin. Ilikuwa kitambo. Kaka unasikia kuna ingine, sijajua dawa za siku hizi zinaitwaje, za watoto. Lakini unajua hii ni ya joto, hii ni ya meno, hii ni ya uchungu. Hapo kikaka na hii ni ya Jesus. Muuliza mama, ulikuwa na mpango wa kufungua pharmacy? Ndani bedroom umeifanya yani, ama ulikuwa na desire sana. Inawezekana Mungu alikuwa amekuumba uwe nurse ama pharmacist. So kwa akiba hii hizi dawa ukauza hata zinakaleta 20,000. Ila zote ziko hapo mpaka za 10 years, 5 years ziko tu. Siku moja kabla sijajua what to do, sijaingia ufufuo na uzima. Niliingia tu mara moja nikarudi nikapelekwa mahali. Sikuwa nimeingia sana. Nilikuwa tu tumeenda tu kutembea mara moja. Lakini hatukuwa tumeenda ufufuo. Kwa nimeenda tu kutembea kazini mahali. Sikuwa nimesikia kuhusu ufufuo. Ila nilikuwa nimeokoka.
Nimepata kazi mahali, nikaa niko na tatizo kidogo, ilikuwa inanisumbua kichwa. Sasa siku moja mume wangu akakuja kunitembelea. Juu nilikuwa mbali sana, sikuwa Nairobi. Akaniambia nakuja kukutembelea angalau weekend hii. Nikamwambia kuja. Alipoingia siku hizo ni zile zilikuanga na zile, mnakumbuka zile mifuko ya plastic, zile paper bags ya green, ya blue, ya black, hizo zilikuwa. Mnakumbuka eh? Sasa alipata moja nimehang ya green. Ya imejaa ile ya green, unajua ni kubwa eh? Ni kama hizi mifuko za Wachina, karibu kale kagunia ya ni ya dhati ama ni ya ngapi? Ako. Yaani green water ni dawa zingine mpaka ziko na packets. Akaniangalia, akaniambia, naweza ulikuwa unapanga kuwa pharmacist? Nikamwambia hapana. Akaniambia hizi dawa ni za nani? Nikamwambia nilikuwa nimenunua zangu. Akaniuliza hizi zako una uhakika? Nikamwambia mtu mmoja ama kuna jirani ulikuwa unagawia? Nikamwambia zangu. Akatingiza kichwa, hakuniongelesha tena. Akaniambia Mungu angekupa pharmacy angalau uziange watu. Ila nilipokuja Ufufuo na Uzima, nikakaa chini ya baba yetu anayetupenda, Daktari Askofu Mkuu wa Ufufuo na Uzima duniani, Baba Askofu Gwajima, akatwambia ili upenye zipange, ili uondoe magonjwa zipange, ili uondoe umaskini zipange, ili upenye, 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 ufike pale wewe mwenyewe unataka maishani. Sababu kuna mahali unafaa kwenda, kuna mahali unafaa kwenda. Unaweza kuwa wewe umezaliwa kwenye familia maskini, lakini haijamaanisha ufie pale. Haimaanishi ya kwamba kwa sababu hukusoma ufie pale kwenye hiyo level. Haimaanishi kwa sababu mamako ama babu yako ama shangazi yako hakuoa ama hakuolewa na wewe usifie hapo. Nikwambia kwamba ili upenye, ili umiliki, ili utawale, lazima uzipange kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa nini adui yupo? Adui yupo. Sasa nataka ujue adui kuna maeneo amepewa kutawala. Kuna maeneo amepewa kutawala. Maeneo haya yako hivi. Utawala wake uko mahali kutatu. Anatawala baharini, anatawala angani. Yaani tunaona akatupwa hata nchi. Alipotupwa akajitafutia, sasa vile nimetupwa hapa, nianze kutawala kutoka wapi? Hawezi akatawala kila mahali, lazima angeweka utawala wake mahali. Ni kama rais. Rais atawali kila mahali, ila rais ako na ikulu ama State House. Sema State House. Yes, utakaribishwa huko unavaa vizuri. Alafu siku hiyo kama hata huna gari unatafuta ka taxi. Sababu tutaenda kwa jina la Yesu. Nikwambie, leo kuna mmoja wetu ameenda huko. Aliandikiwa tu kwa barua safi. Ufufuo na Uzima, mwambie kuja. Hadi nikwambie, mazuri yanakuja. Unapiga ukienda hapo, yani unaenda hapo yani hivi hivi. Ukienda hapo kama wewe hujapasua, unaweza enda ukatoka hivyo. Unaweza enda ukatoka hivyo. Ila ndio ukae vizuri lazima uzipange. Ndio unaona kuna siku hapa niliuliza watu kwenye ibada ya katikati, kana pita nauliza, ehe, wewe umekuwa ukiomba ungeta leo Mungu ako hapa ama rais ako hapa, akuulize unataka nini? Unajua mimi mradi niwe sawa tu, niwe hai. Wewe uwe hai tu. Umekula? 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 Hata kile ulikula ni kwa sababu kuna kubwa na kingine. Yaani mradi tukule tu sukuma kuwe asubuhi. Tumeitiwa. Yaani kula sukuma kuwe asubuhi. Mbona kuna watu wanaamua mimi nakula hii? Hata asili kuuliza, yaani yeye anajua menu ipo.
Uliza. Bili inalipwa na nani anajua ilishalipa? Lazima tukonge, lazima tushinde na mambo haya yote unaiona. Kwa nini ukienda mbinguni hakuna kurudi hapa? Kama usipoendesha gari hapa, shauri yako. Unajua hizo vitu ni za watu fulani. Nani alikwambia? Imeandikwa wapi kwa Biblia?
Hamna.
Wapi?
Haiko.
Biblia inasema bahati na wakati twapata wote.
Wote. Lazima.
Na Mungu ametupa nafasi. Kwa nini nakwambia hivyo? Kiongozi wetu askofu mkuu Gwajima Josephat alikuwa mchoma makaa. Wangapi hapa walikuwa wanachoma makaa wao? Wamechoma makaa? Wewe ushaienda na ile kiatu ile inaitwa ile ya Masai ile ambayo inaendanga ikikata mtu hapa. Ushawaivaa? Umeivaa? Na huna ingine ya kubadilisha, umeivaa. Unajua. Wewe umetembea miguu wewe. Ya kwamba hata slippers huna. Umetembea kwenye maisha yako. Ushawahi kuwa na nguo moja, shati ndio hiyo. Unaifuana na hakuna sabuni. Ili ing'ae unaichemsha. Wewe umeishi hiyo maisha. Baba anajua, amechemsha. Yeye walikuwa anakaa kwa kiubu alipotoka nyumbani. Akashikana na vijana wengine na anahubiri Injili. Ako na kanyasa. Na kwa sababu anataka wao wasafi na hakuna sabuni, wanaokota mafi ya ng'ombe ile imekauka. Hakuna makaa, haipo. Wako kimjini mjini hapo. Wanaangalia angaliana jioni, umeona imepita wapi hiyo ng'ombe? Ukaze sana ndio isiokotwe na mwingine. Hapo masaa fulani hapo wanapiga hapo na karatasi, wanaokota okota mbio, wanaificha kwa nyumba. Hiyo ni ya kuchemsha nguo ndio zivalike. Yaani hiyo shati ikishawekwa kwa moto jioni inachemka, ikifika saa 6 inatolewa, imeng'aa. Haijaoshwa na mtu. Chemsha tu. Unaambia maisha hiyo. Wewe unaijua hiyo? Majeshi majeshi. Wewe unaijua hiyo? Lakini yule yule aliyefanya hiyo mambo. Mpaka siku moja kijana mmoja wale wanakaa na wao. Hawajala siku 4. Hawajala yani. Njaa inawauma. Ni maji tu wamekunywa. Hapa nahubiri. Hata yeye anaumwa na njaa, lakini hata anakunywa maji mengi. Wakati mwingine unakunywa maji mengi unafikiria ni kushiba. Na mtu anajaribu kunyamazisha mambo fulani. Ya piga maji mengi, nakunywa maji, kinaeleweka hapa. Hapo anatembea tembea, jamaa mmoja akapiga kelele, alisikia kama anakata roho. Sema jamani, naondoka. Baba akakaribia hapa akamwambia, yaani usiseme ujana. Yaani hapo usiseme. Watu walikuwa wanamsaidia wakasema, jamani, pepo inaomba maziwa. Sasa inasema, jamani maziwa, jamani. Nisaidieni. Ndio nao ukiombea watu kuwa makini. Sio kila yote unajua ni pepo. Hamna kitu. Kumbe ni njaa. Baba mmoja akamuuliza, utaenda kazi jamani, tumpe pepo anauliza maziwa, tumpe. Akamwambia mpe. Baba akapita, usiseme ni njaa. Pewa maziwa ya angalau. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maisha ile. Lakini yule yule, nini siri yake? Alijua kwa staili hii, kwa maisha haya nimekulia, kwa umaskini huu, nisipozipanga na mimi nitaishia kama ndugu zangu, nitaishia kama wazazi wangu. Nikwambie ukweli, duniani lazima uzipange. Kama hauko tayari kupigana rohoni, enda kwa mganga ukatajirikia huko. Akikwambia toa mamako, mtoe express sasa bila kuuliza maswali.
Ndio ugule.
Akikwambia jamani, yule mtoto wako anafanyanga vizuri sana shule Beatrice, toa kafara, toa bila kuuliza imekuwaje. Ya Kwa nini? Mbingu ni mbingu za Bwana, nchi amewapa wanadamu. Mimi na wewe tumepewa nchi, tumepewa tuitawale, tumepewa tuimiliki, tumepewa tuitishe na tupate kila Mungu alipanga tupate. Kama baba leo ako na chopa zake nne, ati sisi watu wa Kenya tunachukua chopa kwake kufanya kampeni hapo. Oh, rais si wana kampeni siasa sijui nini. Siku hizi wanajisikia na ndege, ndege zinatoka kwa wajini. Spika ambao unaona zinapigwa hapa bila utaratibu, maspika makubwa yanatoa, yani yanatoa sauti isiyo ya kawaida, zinatoka kwa na zote ziko na label. Kwa nini? Alijua siri, na hii siri ametupa watoto wake ya kwamba ndio uweze kushinda. Pigana, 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 pigana. Yani ya nduru ya mesaa hapa utapata. Ukisikia alitupwa, ukiangalia kwenye kitabu cha Mathayo, Mathayo 4, Mathayo 4. Mungu anipe neema leo niende kule nataka kwenda kwa jina la Yesu. Mathayo 4, maandiko inaelezea wakati Yesu ametoka kule kuomba, ametoka kwenye mfungo wa siku 40. Mathayo 4, nataka niruke vile aliambiwa, Yesu akamwambia, anamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu. Nataka ujue, anamuuliza wewe kama ni mwana wa Mungu, prove to me wewe ni mwana wa Mungu. Alikuwa naye mbinguni. Ni kama Isaac na ndugu yake wamezaliwa pamoja. Hapo ndugu yake anamuuliza, nataka unipruvie kabisa ya kwamba mimi na wewe ni watoto wa bishop. Mimi na wewe ni watoto wa Peter. Hebu prove eti kama wewe pia ni mtoto wa Peter, utaprove aje? Simezaliwa tumbo moja, simeishi pamoja, simelelewa pamoja, sasa una prove nini? Ndio hivyo shetani na nani na Yesu walikuwa mbinguni wote. Kabla hajatupwa wote walikuwa mbinguni. Ila anamwambia prove to me kama wewe ni mwana wa Mungu. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, kwani hakuwa mwana wa Mungu? Alikuwa. Amen. Lakini ukiangalia inakuwaje? Mstari wa 8, Mathayo 4 mstari wa 8, Matthew 4 verse 8 inasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari zake. Akamwonyesha. Nani anachukua nani?
Shetani anachukua Yesu.
Nani anachukua nani?
Shetani.
Shetani anamchukua nani? Yesu ni nani?
Ni Mungu.
Yesu ni nani? Kwanza ndio mwokozi wako. Alafu mwokozi wako anabebwa na nani?
Na shetani.
Sasa kama alibebwa na wewe utabebwaje? Na watoto wako? Tena huku unabebwa mpaka na kanyumba.
Unabeba.
Yaani wewe unafikiri umelala kwa nyumba, kumbe umebebwa juu juu na shetani. Yaani ndio hao yani anawapeleka pale anataka. Unajua hapo kuna watu wako na ndoto mbovu mbovu hapa. Yaani mimi leo nilikuwa na ndoto mbaya sana, unamuuliza gani? Yaani nilijipata yani nimepelekwa mahali kuna giza, alafu naona nateremka nateremka. Muuliza, ukaendaje? Yaani kabla kulikuwa na giza, kumbe ulikuwa umebebwa na shetani na kupeleka kuzimu. Ila kabla hujafikishwa yani kwa neema ya Mungu, ukaamka. Lakini uko wapi? Uko hujatoka.
Unaangukia huko.
Ndio unaona umejaa shida shida, ndio unaona magonjwa haikuishi, ndio unaona hii ikiisha ingine, mtoto ni mgonjwa, mara umekosa na pikipiki asubuhi, mara baiskeli yeye anagongwa, mama inapigwa pigwa hapo na watoto inakugonga mguu. Kwa nini? Mahali huko sio kuzuri, uko kubaya, toka. Ndio uweze, lazima upigane. Unaona huyu akabebwa, maandiko inasema akabebwa mpaka mlima mrefu mno, akaonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari Akamwambia, haya yote ninakupa ukianguka kunisujudia. Ukianguka, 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 sema na kunisujudia. Nani anaambia nani? Shetani anamwambia Yesu ya kwamba anamuonyesha utajiri wa dunia. Nataka ujue pale kwenye shamba la Edeni, pale kwenye shamba la Edeni, kitabu cha Mwanzo, Mungu alikuwa ameweka Adamu na Hawa hapo, tiisheni tawala, mpaka anaita wanyama majina, wanakaa vizuri, wako na furaha. Lakini siku moja Adamu hayuko, yuko na huko. Hawa akatembelewa na yule nyoka. Alipomtembelea yule jamaa akamwambia, ni kweli mliambiwa? Ujue shetani hatawahi kuwa na mbinu mpya. Anajua hata saa hii unawaza nini. Saa hii anajua. Anajua, anawaza akitoka hapa aende mahali fulani afanye hivi. Kwa hivyo ako na uwezo wa kukumbia wazo lingine juu ya lile ulilo nalo. Akiloliumba lile silo la kiungu, lile ulikuwa nalo ndio lilikuwa nzuri. Akisema kuumbia, usipokuwa makini na kuelewa hii na kuja kujaje, utapotoka. Kwa hivyo Hawa akakubali, akakula tunda, akadanganyika. Na hakula peke yake, akaenda akachuna lile tunda waliambiwa wasile katikati ya shamba, tunda la uzima. Akaambiwa akachuna na akampelekea na mume wake, akamwambia yeye kula kidogo. Maandiko inasema macho yote ya wote wawili wakafunguliwa, kuangalia, kumbe tuko uchi jamani. Ndio wanakimbia kushona, wanakata matawi, wanashona nguo. Bwana Yesu asifiwe. Chanzo cha kuanguka kwa mwanadamu kikaanzia pale. Sasa tangia that time lazima upigane. Kwa nini? Kwa sababu shetani alishaingia. Ndio unasikia kuna somo nishawaifundisha hapa inaitwa uzao wa nyoka. Uzao wa shetani ndio katikati ya wanadamu upo. Mwanadamu akadanganyika. Alafu yeye anawaza akikaa hivyo ndio sawa. Hauko sawa, pigana. Pigana. Mwambie aliye karibu na pigana. Kwa hivyo Yesu anaonyeshwa, anaambiwa hii mali yote nime yangu hii, nimepewa. Kweli alipewa pale, si alichukua. Alichukua pale wakati hao waliasi. Alichukua, akapata kila kitu. Maandiko inasema akachukua, akawa ndio kiongozi, akawa ndio mtawala. Na ndio unaona tangia siku hiyo wanadamu wakawa sasa hawana namna ya kukaa na Mungu. Before Mungu alikuwa anakuja hapo anawatembelea kabla ya jua kupunga, anawatembelea, wanakuwa na ushirika pamoja. Adam, umeshindaje? Kuna shida yoyote? Mkoje? Wanafurahiana. Tangia siku hiyo Mungu akaacha kuwatembelea, wakafukuzwa. Na pale kwenye mlango kukawekwa malaika ako na upanga, kuna kuingia tena hapo. Maanake wakaondolewa kwenye uwepo wa Bwana. Ukishaondolewa kwenye uwepo wa Bwana lazima upigane. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo anaonyesha miliki zote, kwa sababu shetani ni ameshikilia pesa unazozitaka ziko na yeye, mali unazozitaka ako nazo. Usiseme shetani ni muongo, kweli ni muongo, sikatai, si muongo, ila ndio uzipate kutoka kwake, pigana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona kitabu cha Luka 11 mstari wa 21 inasema, na mtu mwenye nguvu. Wale wanaandika Luka 11:21, mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake alindaye nyumba yake, mali zake zisalama. Mtu mwenye nguvu alindaye nyumba yake, mali zake zisalama. Akija mwenye nguvu kuliko yeye, atamkamata na kumfunga na kumnyang'anya silaha zote anazozitegemea na kutoa mateka. Kwa hivyo kabla hujapata, kabla hujamiliki, lazima mfunge aliye na nguvu, lazima mteke.
Shetani anatumia silaha inaitwa hofu. Naona ukisema tu shetani kanisani, unaona hawa nao wanapenda kuongea mambo ya shetani, si ungetutia moyo tuongee gani sasa? Na huyo ndiye amekugandamiza. So hata mimi nilipokuja Ufufuo na Uzima, hiyo ndio kitu moja nilijiuliza. Hivi karibu. Hivi ufufuo mbona wanapenda sana kuongea mambo ya shetani? Shetani, yaani sio ungeongea bado mambo ya Bwana, upendo wa Bwana. Upendo uko wapi kama umethibitiwa wewe? Upendo wewe utoke wapi kama hujala? Upendo utoke wapi kama ndugu yako amelazwa hospitali? Kuna upendo wapi? Ati leo umepewa notice ya kwamba usipolipa hiyo nyumba unafungiwa. Alafu utapenda nani ukiwa hivyo? Kwanza hata unapiga hata ofisini, yani kichwa kinapiga tu. Napigia nani simu jamani anikopeshe hii 5,000 nilipe hii kanyumba. Kwa nini umetiishwa? Sasa lazima na sisi tuamke, tuzipange. Sasa hakuna kama Mungu alipapa niwe wa kutawala, lazima nitawale. Nitatawala kwenye maeneo haya, nitatawala, nitatawala, nitatawala. Majeshi, majeshi. Aha, tunasonga mbele kwa jina la Yesu. Hapa nitaruka sana kwa sababu ya time. Kuna maeneo ambayo shetani ametawala. Kwenye eneo la siasa, politics, shetani analishikilia kabisa. Zinaitwa four pillars of the world. Shetani ameikamata kabisa, hataki kuachilia. Ameshikilia pia economy. Ndio unaona economy ya dunia imeshikiliwa na yeye, na umpa yeyote anataka. Ndio unaona kuna watu wako nazo na wengine hawana. Wengine wanabahatikia huko katikati. Unasikia mtu anasema, jamani, heri nyinyi mko nazo. Waulize walizipataje? Walizipataje? Wao umeuliza. Atakwambia unajua ukituona hivi. Kuna wengine mpaka akikuvulia viatu utapata hana vidole. Ashapeana huko. Kama mkujua kulikuwa na hiyo kitu the other day, watu walikuwa wanaenda Zimbabwe kukatwa vidole au kuenda. Ulikataa. Kachunguza, zikikatwa zinaenda wapi? Zinapelekwa kwa mganga fulani. Alafu unatoka na pesa. Ila vile umekatwa hakiponi sasa. Juu amekata mpaka mishipa. Ta, mkatwa na mashine. Ta, kidole inaenda. Kwa hivyo ile pesa umepewa kwanza uitumie kutibu. Na madawa ambao umeanzana nayo hutawahi iacha. Kuna mtu ndani yake anasema, heri umaskini basi. Umaskini. Maskini hawataingia mbinguni.
Imeandikwa.
Pigana. Pigana. Najua tunajitianga moyo na ile andiko kwenye kitabu cha Mathayo 5, heri maskini kwa maana watauona ulimwengu, ufalme wa Mungu. Maskini gani? Umaskini unaotajwa pale ni si maskini wa vitu, ni umaskini wa neno la Mungu. Yaani wewe una kiu ya Mungu, una kiu ya kuomba, una kiu ya kupenda mambo ya Mungu, una kiu ya kumtumikia Mungu, ndio umaskini ule. Unaona hata ukiona Biblia haijasema Mungu wa baba wa Lazaro. Lazaro alikuwa maskini mpaka alikuwa analamba chakula, mikate, mabaki ile inaanguka kwenye meza ya maskini, ya tajiri. Ila Mungu anaitwa Mungu wa Ibrahimu. Mpaka tunamuita baba hata leo. Fikiri hiyo baba inatokana na kupenda. Wewe unaweza ita, wewe unafikiria tunaita baba kwa jina baba kwa sababu ni maskini?
Hapana.
Baba amefanyika baba kwa sababu ya vile hapo.
Amen.
Baba amepigana yani.
Vita za
Hakuna pesa baba hajashika kwa mikono yake.
Yes.
Kwambie ukweli.
Amen.
Kwambie ukweli.
Yes.
Saa hizi dunia imeanza kumkimbilia kwa kupata msaada. Wakati wa COVID
Yes.
wengi waliokokea kutoka pale. Rais Magufuli ambao aliaga alikuwa anatoa ushauri kwa baba. Ndio unaona Tanzania ikutingizwa. Hata wakati unasikia oh COVID, COVID, kwa kila mtu avae mask, baba akasema haivaliwi.
Hapa.
Hapa hatutavaa.
Na akatangaza mfungo ya kwamba hapa hakuna atakayekufa. Na COVID wewe unasikia huko huko ulikotoka. Kwa jina la Yesu. Hakuna majeshi alipata. Ama babu naye alikufa.
Hamna.
Mimi nikakuja nikaambia hivyo hivyo, amesema baba, hakuna maski kanisani.
Amesha.
Hakuna nini kanisani.
Ndio. Kapiga
Na hakuna atakufa na COVID. Akufa huko, hapa hafi mtu. Na hafi mtu kwa jina la Yesu. Na hafi mwaka huu, hafi miaka 10, hafi miaka 20, mpaka Mungu aseme kwa jina la Yesu. Kwa nini? Mamlaka tunayo, uwezo tunao, nguvu tunazo. Tumeshamjua adui. Yeye kazi yake ni mwizi. Kazi yake, mishoni yake ni tatu, Yohana 10:10. Mwivi haji aibe, achinje na kuangamiza. Lakini Yesu alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele, uzima wa afya, uzima kwenye pesa, uzima wa mafanikio, ustawi kwa watoto, masomo kwenye familia na kazi pia. Majeshi anatawala maeneo manne, 4 pillars za dunia: politics, economy, religion, dini. Hiyo dini yao hiyo mimi siendi. Hapa hakuna dini. Fufu hatuna dini. Hii hata ukiambiwa ni dini, dini gani ambayo hata haina ukuta na haina fani? Sasa hivi unasikia vile kuna joto. Na unakaa popote unataka. Hakuna mtu anakwambia hadi unaweza panga, unasikia baridi, unachukua kiti unakaa pale, unatulia hapo na unasikia injili. Kuna mtu anakuuliza. Kwa nini? Kwa sababu hii si dini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu shetani ametawala dini. Na ndio unaona kuna watu wengi wachungaji, unaona wako na kandini kake hapa kwa watu 10, mwingine hapa kwa watu 20, hapa kwa watu 50, alafu waongeleshana. Wanachukiana, wakipatana wanaweza wekeana dawa. Dini, yani dini ni ushetani.
Mzito.
Bwana Yesu asifiwe. Anayetawala eneo. Mimi dini yangu ni PCA, ndiye dini yangu ya Anglican, dini yangu ya Roma, ndio huko tulizaliwa. Mlizaliwa na nani? Mlizaliwa na nani? Majeshi.
Wajeshi wa Bwana.
Na ingine wanatawala inaitwa military. Na unaona leo ukitaka kuingia military wanachunja vibaya mno. Na tunajua mimi nataka niingie jeshi. Kwanza kitu ya kwanza mazoezi. Ya pili ukishakuendelea utasikia fulani anasema mpaka upeane 70,000. Huyo ni mmoja. Ukikaa fulani anasema upeane 25. Mimi nakwambia kwa sababu najua. Nipeleka relative yangu huko. Leo hayuko jeshini, leo ni mchungaji.
Amen.
Aliingia kabisa yani, aliingia kabisa yani. Na akaingia huko, ila wakibebwa wanapelekwa barracks. Alitolewa njiani na mtu wa serikali, hii imetoka hii. Kwa nini? Aliambiwa kama yani hapa kuna mambo yake hapa. Hii kadunia hii iko na mambo yake 20 tu.
Mwelekeo
Sababu fulani naye ametoa yake 25 na ametolea yeye kazini zake wawili, na wewe weka tu 20 tukupunguzie. Akasema sina. Mwambie huna. Piga simu. Akasema sina. Akamwambia basi shuka. Alitupwa kichakani. Alitupwa wapi?
kichakani.
Ila ukizipiga sana, ukipigana utaingia. Lakini maeneo haya yote imetawaliwa na shetani ili aweze kuchunja nani aingie, nani asiingie.
Yes.
Na ndio unaona sasa tumeanza kutia ku encourage watu waache upuzi. Watu ambao wameokoka. Unajua siasa ni chafu, ni chafu kwako. Tunataka watu waingie huko ndio waisafishe wakiwa huko.
Ndio. Safisha kwa ndani.
Itakuwaje safi kama hamuingii?
Haitakuwa safi.
Itakuwaje safi kama hatuingii sisi?
Haitakuwa safi.
Mpaka uingie, kabisa uingie huko. Hapo ukiwa huko unasema Wanaanza, yani ukiingia pale unaanza kama unasafisha, yani unasafisha, mambo inaanza kunyoka kwa jina la Yesu. Unajua siasa ni chafu siku hizi, yani kwa sababu ya ile uchafu iko pale, yani heri sisi tukae. Mkae. Mkae, naona pesa zinagawa na wale wenyewe. Wakigawa mnapata? Wakigawa mnapata? Mnakosa kwa sababu ni system. Ni unaona saa hii kuna system ambayo ilitoka hata haijamaliza miaka 10, kila mtu apate NHIF card. Ni nini? Ni namna ya control dunia. Shetani amepanga, ndio ni wa control NHIF. Kila mtu akienda ana namba yake. Wewe
Manamba.
hata heri tusikule nilipia NHIF. Usikule. Hata najua ni safety. Safety kwa nani? Kwako tu. Pigana.
Amen.
Piga majeshi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ukipiga sawa sawa nikwambia hakuna mahali utaingia. Hakuna mahali hutaingia. Mimi nilikuwa nasikia watu wakisema, unajua kulikuwa na lockdown, watu hawaruhusiwi kutoka kaunti moja kwenda ingine. Mbona nilienda? Murang'a hii nilienda si hata mara moja. Nienda nikaenda mpaka na huku Machakos. Nikaenda mpaka nikaenda Tanzania.
Vuka vuka
Pastor yule alikuwa anashikanisha harusi hapa, akanipigia akaniambia, mimi kuna kitu sielewi na wewe. Nikamwambia ni nini shida? Akaniambia unavuka vukaje? Si niambia ulikuwa Murang'a. Nikamwambia kwani si nilienda tu. Ulipitia wapi? Nikamwambia hapo hapo. Mbona mimi nimekuwa nikitaka kwenda lakini siwezi. Yaani nasikia yani mpaka mwili wenyewe unakataa.
Ah!
Unakataa wanani? Unaenda.
Alisikiza majeshi
Majeshi majeshi. Sasa unajua kuna COVID, kwa hivyo tukae pale tupo. Unakaa ukifanya nini hapo?
unangoja nini?
Pigana. Siri ni kupigana. Ulimwengu kunaye ameushikilia, anaitwa Shetani. Ana control maeneo ya baharini, ana control mahali ya nchi baharini, ana control nchi kavu na ana control angani. Sasa nataka nikupeleke hapo ndio unielewe. Ufalme wa giza kwenye bahari. Tusome maandiko machache, sababu tusipofanya hivyo hatutaenda. Nikisoma maandiko mengi nataka nikupeleke ndio wewe uweze kunielewa. Kitabu cha Ufunuo 12. Ufunuo 12 mstari wa 12. Revelation 12 verse 12. Revelation ama Ufunuo 12 mstari wa 12 imeandikwa, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkaao mmo. Ole wa nchi na bahari. Niliwaambia nitawapeleka hapo tu. Ole wa nchi. Kwa hivyo hizi zote yani, kwa nini? Kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu. Wapi? Nchi na
Bahari.
mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa na muda mchache tu. Ametupa wapi? Nchini. Akachukua miliki yake kwenye bahari na kwenye nchi. Kwa hivyo kama anatawala hiyo maeneo, niambie utatajirikia wapi? Ndio unaona kuna watu wameweka meli zao baharini, wanalalisha mamilioni ya pesa. Wewe thubutu kwenda kupeleka kaboti kako hapo.
Anasoma.
Unasikia shooting ilianza, wale niliweka pale wakafia huko, hapo kaboti kakapsaisi. Kwa nini? Ako anayetawala mpaka umtawale. Majeshi majeshi.
Amen.
Usipomtawala unatawaliwa. Na nikwambie ukweli, angalia hata maisha ya wazazi wako, wale ambao walikuwa na wazazi walikuwa wanafanya kazi mjini. Pata alikaa mjini akafanya kazi hata kama sio Nairobi. Kuna mahali alikuwa anafanya kazi, lakini amezeeka. Muulize mzee. Si wanaitwa wazee sasa hivi? Si amezeeka, si ndio? Si ni heshima? Mzee amezeeka, sasa hivi unaenda kumuona. Unamuuliza, baba, wakati ulikuwa kazini ulinunua nini na nini? Na ulitoka tokaje wakati ulikuwa unalitaya? Mwambia, maisha ilikuwa magumu, nilichukua tu kaboksi, kangunia, nikaweka shati zangu nikaenda nyumbani. Akaweka nini? Shati zake wapi?
Ya mbao. Sasa wewe utatoka na nini? Ukimuuliza hukujenga hata kakibanda wapi? Hata kakioski hivi hukuacha angalau pia tunapata hivi kama hakuna. Ila ameritaya. Akisha retire anangoja asaidiwe na nani? Sema mtoto wake ambao ni wewe.
Mtoto wako
Baada ya kujiendeleza ni wewe umpelekee. Ila alikuwa na nafasi. Mimi nakwambia normal lifestyle. Alikuwa na nafasi hakuwa nayo. Kama unasikia babako mamako hakuwa yupi kama wewe.
alikuwa naye,
Alikuwa. Mwambie alikuwa karibu naye, alikuwa kama wewe.
alikuwa kama wewe,
Ila amezeeka, hana chochote.
ila amezeeka mpaka
Hana kitu.
hana
Ukienda home mpaka uende na sukari.
kupepea majani
Hiyo chai kunywa kwa hiyo boma. Na ikiwezekana ubebe na pesa kidogo ya kununua kitu kingine ambao hakiko.
unga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukamwambia jamani, ila kuna wengine kwa sababu kuna mambo fulani wamefanya wakamiliki. Aidha wanatoa kafara ama wamepigana sana kama baba yetu Askofu Gwajima. Hahitaji kupiga ripoti ya kwamba nakuja nyumbani. Akienda anapata kila kitu ipo, sukari ipo. Anafungua tu fridge. Anatoa kile anataka. Kwa nini amepigana? Na wewe mpaka upigane.
Amen.
Purpose kuzipanga.
Amen.
Wacha hii ujanja, anyway hakuna mtu ananiona, wacha nilale. Usingizi hauna faida. Mwisho wa usingizi ni futi 6 chini, utakumbukwa na nini? Ni nini utakumbukwa nayo? Mtu mmoja akasema grave ama kaburini ndio mahali tajiri kuliko mahali pengine, sababu vitabu ambao havikuandikwa vimelala huko.
Amelala naye.
Pesa ambao zilikuwa zipatikane mabilioni, sasa tunaongea trilioni, zimelala huko. Majengo makubwa ambao hayakujenga yamelala hapa. Yamelala na mtu. Yamelala na nani?
Na mtu.
Unajua ukianza kupigana ndio utaanza kujua haya. Kwani mimi nilikuanga hivi kweli eh? Haya. Kumbe mimi nilikuwa niendeshe kagari. Sio kagari yani. Ukipigana zaidi inatoka kuwa kagari na kuwa kigari. Unapigana unaanza kupata utajiri. Yaani Friday tuliona ya kwamba mataifa wataleta utajiri kwako.
Amen.
Mtu anakupigia simu tu hivi. Anauliza jamani, uko pande gani? Mama Grace alipigiwa simu akaletewa gari kubwa sana. Ya black. Four wheel nzuri. Akapewa mpaka na funguo. Akaambiwa mimi tumesikia tu kukubariki mtumishi wa Bwana.
Amen.
Unajua hatuna pesa, hauna na utakuwa nazo, pigana.
Amen. Ghana.
Nikwambia ukipigana hakuna kitu utapata. I tell you the truth.
Yes.
Limitation ama kizuizi cha mambo mazuri kiko kwako. Ndio unaona wakati tunasoma soma masomo ya primary kuna kakitu tulikuwa tunaandikiwa ya kwamba sky is the limit. Mnakumbuka kitu kama hiyo primary?
Kako.
Sky ni wapi?
Mama.
Huko sky huko, si ndio? Ndio nini?
Mwisho.
Mwingine ndio kizuizi tu. Manake hapa kwingine unaweza pata chochote unataka.
Huko.
Ila mpaka upigane. Wacha kuridhika na kile ulicho nacho. Unajua nilinunua skati ya 200, nikanunua kiatu ya 300, sasa niko sawa. Hauko sawa. Yaani ndio umaskini huo.
Ndio kuisha huko.
Majeshi majeshi.
Majeshi wa Bwana.
Hama kwenye umaskini. Yaani badilisha. Change your thinking. Badilisha nia na mtazamo wako, badili. Anza kuona kama vile Yesu anaona na kwamba unatakiwa ukulange kuku vile unataka, unatakiwa unasafiri kule unataka. Si tunajua ukifikiria naenda Kitui unaanza kupiga mahesabu pale nitapata kangari ambayo inaenda na hiyo kama tatu ni kale kako chini, ile nyingine iko bei kali, sinahitaji nitegee ile ya angalau nitapunguziwa kitu. Mawazo yote inakuja kwa sababu hujapigana. Sababu kuna wakati mwingine umepiga, umefika pale gari inakuja inasema halo saa unaenda pande gani? Unasema naenda hapa Kitui. Unaambiwa ndani twende.
Tukiongea ongea. Ulipi mtu hata shilingi.
Amen.
Upigi makofi hata Yesu jamani. Hata uko mimi mpaka kupigia Bwana Yesu makofi. Sasa ufalme wa giza katika bahari. Tumeona wale wa nchi na bahari. Ufunuo 20, Ufunuo hiyo hiyo 20 na mstari wa 13. 20 mstari wa 13 imeandikwa, bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Sema bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Aha, unaona, kwa hivyo kuna bahari. Ukiendelea inasema na mauti na kuzimu zikawatoa wafu walikuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu na kadri ya matendo yake. Of course hii ni somo ya siku nyingine ya kwamba kuna kuzimu ya baharini, na hiyo kuzimu ya baharini ndio shetani ameweka utawala wake pale. Ndio unaona kuna watu wamekufa, lakini wewe unawaza walikufa kifo cha Mungu, lakini kumbe ni mateka wamewekwa baharini. Huku mmewazika, huku mmeama mpaka mkaimba mwamba wenye imara, lakini wako wapi? Baharini wanatumikishwa. Na ndio unaona Biblia hapa inasema bahari ikawatoa wafu wake. Kwa hivyo kunao wako baharini, ila itawatoa kwa jina la Yesu. Hii ni saa ya ufufuo na uzima duniani. Majeshi, majeshi, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa naachilia makombora kwenye bahari kwa damu ya Yesu. Naipiga bahari, naipiga bahari, naipiga bahari, naipiga bahari iliyoshikilia mali zangu, iliyoshikilia baraka zangu, iliyoshikilia mafanikio yangu. Naipasua, naipasua, naipiga, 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 naipiga. Achia, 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 achia. Sema amen. Bado tunafanya mazoezi sasa, ndio tunafanya warm up. Ni warm up hiyo, sawa eh? Aha, tuangalie Kutoka ndio usikie bahari iko na mambo mengi sasa. Sasa kuna ingine hata sitasoma, nasoma machache machache, lakini kwa sababu nataka ujifunze leo. Kutoka 7 mstari wa 15. Kutoka 7 mstari wa 15 ndio ujue bahari iko na mambo yake. Mwendee Farao asubuhi, tazama atoka kwenda majini. Majini ni maji, sawa eh? Nawe simama karibu na ufuo wa mto ili upate kuonana naye, na ile fimbo iliyogeuzwa kuwa nyoka ataichukua mkononi mwako. Huyu ni Musa anaambiwa na Mungu. Anaambiwa amka mapema. Ukisoma hapo mbele mbele hapo Kiingereza inasema get thee unto Pharaoh in the morning before he go to the water. Version zingine inasema before he go to the river. Kwa hivyo Farao alikuwa na tendency ya kwenda mtoni. Na sio mto huu mdogo mdogo, mito kubwa. Nilikuwa naisoma story yake the other day nikashangaa. Farao hakuwa mtu, ila mwili ni mtu, lakini ndani ni shetani 100%. Anatawala dunia, anatawala Misri. Mungu anamwambia Musa, ukichelewa utapata ameenda. Kwa nini anaenda baharini? Kujiimarisha na nguvu, kujiongezea nguvu ili aweze kuwatawala. Kwa hivyo kuna utawala wa shetani ambao umewekwa baharini. Kuna mali zako ziko huko, kuna utajiri wako huko huko, kuna baraka zako ziko huko, mpaka uishambulie. Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, kuanzia sasa naachilia moto kwenye ulimwengu wa roho, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, na kamata shetani na wakala wake wanaotawala makao ya baharini na makusanyiko ya maji mengi, na wafunga, na wafunga, na wafunga, na wafunga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Oshaka baba imara bokotora baba, sema naagiza moto Kitabu cha Isaya 27 mstari wa kwanza. Isaya 27 mstari wa kwanza. Katika siku hiyo Bwana kwa upanga wake ulio mkali, ulio mkubwa, ulio na nguvu, atamwadhibu Lewiathan, nyoka yule mwepesi, na Lewiathan nyoka yule mwenye kuzongazonga, naye atamuua yule joka aliye baharini. Kwa hivyo unaona mtawala wa joka wa baharini mpaka hapa Isaya anamjua, anasema joka yule mkubwa aitwaye Leviathan, joka mwenye kuzongazonga. Na pia ukiangalia Ayubu naye anapata ufunuo. Ayubu, kitabu cha Ayubu unaweza fungua Ayubu 3 mstari wa 8, naye anasema kitu kuhusu huyu utawala wa baharini. Anasema kitabu cha Ayubu 3 na mstari wa 8, na waulaani hao waulaanio mchana, hao walio tayari kumwamsha huyo Lewiathan, anaitwa Lewiathan, joka mwenye kuzonga zonga anayetawala tokea baharini. Ukiangalia mpaka Zaburi 74 mstari wa 14 inaongea pia kuhusu Lewiathan, vichwa vya Lewiathan. Kitabu cha Zaburi 74 74 na mstari wa 14 anasema kitu naye huyu Zaburi anasema, wewe uliviseta vichwa vya Lewiathan awe chakula cha watu wa jangwani. Kwa hivyo huyu ni joka. Joka huyu ana makao yake makuu ni baharini, ndio tunamuita Antichrist, ambao anatawala kutokea baharini, lakini yeye hatashinda na hatashinda kwa damu ya mwana kondoo, hatashinda na hatashinda kwa damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Ufunuo 21, Ufunuo 21, fungua hiyo Biblia yako. Ufunuo 21 na mstari wa kwanza imeandikwa, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Kwa hivyo bahari iko na mambo mengi. Ukiona bahari usiwaze tu ni bahari. Bahari huwa na masikio, ikiagizwa inatoa. Bahari inasikia, bahari ina uwezo wa kunusa. Majeshi, majeshi, sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, naachilia makombora kwenye ulimwengu wa roho kwa mamlaka ya jina la Yesu na kuagiza, ewe bahari, ewe bahari, sikia sauti ya mwana kondoo, sikia sauti ya Bwana Yesu. Tema baraka zangu, toa mafanikio yangu, toa mafanikio yangu. Unajua maandiko inasema ya kwamba nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Kwa hivyo ushindi upo kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao ambao hakupenda maisha yao hata kufa. Iko kwenye kitabu cha Ufunuo 11 mstari wa 12 ya kwamba lazima tutashinda kwa damu ya Yesu. Shetani ukimlazimisha anaachia. Sema kwa jina la Yesu, ewe shetani, joka mwenye kuzongazonga, uliyeshikilia baraka zangu, mafanikio yangu, afya yangu, tokea baharini, leo na kulazimisha, achia, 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 achia. Sema kwa jina la Yesu, ninakata mikono ya bahari, naikata, naikata mikono ya bahari iliyoshikilia mali zangu, kanisa langu, baraka zangu, familia yangu, naikata, naikata, naikata Ufalme wa giza katika anga. Katika anga sasa. Kitabu cha Waefeso 2. Sharabokotorika ya rabosha. Unangoja tupige majeshi mwisho ndio tunapiga sasa. Akimeanza kueleweka. Shakatara bobo shaha na makayara. Sema kwa jina la Yesu. Na wafuata yeyote aliyeshikiliwa baharini, na muita njoo, na muita njoo, na muita njoo. Yeyote, mtu wa familia, mtu wa ukoo, mtu wa familia yangu aliyeshikiliwa kwenye bahari au mali zangu zilizoshikiliwa baharini, leo naziita njoo, naita njoo, njoo, sema njoo. Amen. Waefeso 2 mstari wa kwanza na wa pili. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu, kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Naona huyu ni mfalme shetani ameweka wapi? Angani. Na mtawala wake huwa tunasema malkia wa mbingu. Malkia wa mbingu ni shetani, lakini ana sura la mwanamke. Ndio unaona anaitwa malkia, ameweka kiti chake angani, akiwa pale anatawala utawala wa dunia. Na ndio unaona kuna maeneo fulani ambao kuna kuanga na njaa, njaa, janga, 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 janga. Mvua inanyesha wakati mwingine, wakati mwingine ni njaa, kiangazi kali. Kwa nini? Ukiangalia ile ni kazi ya malkia wa mbingu ili wamtolee sadaka, wamtolee dhabihu. Sema kwa jina la Yesu, hatutatoa dhabihu kwa malkia wa mbingu katika jina la Yesu. Ukiangalia pia Waefeso 6 na mstari wa 12 imeandikwa, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushindana, kuweza kuzipinga kazi za Ibilisi. Kwa maana kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka za giza na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo anatawala angani huyu, kutokea angani, in the heavenly places. Akiwa pale ameweka kiti chake, anamiliki tawala za dunia. Alafu ukiangalia yeye ni shetani yule yule. Kuna watu ambao wanamuita Queen of Heaven, lakini ni shetani yule yule ambao ukiona kwenye familia zingine utapata analeta majangwa, kwingine analeta umwagikaji wa damu. Kwa nini? Anaishi kwa damu ya kafara za watu. Unapata kwenye eneo, utapata kijiji, watoto wa kiume wakizaliwa wanakufa kabisa. Unapata ka kijiji, mtoto wa kiume akizaliwa tu anakufa wakiwa wachanga wachanga. Kazi ya malkia wa mbingu. Majeshi, majeshi. Unasema, hii yani. Kuna mzee tulikujanisha na Yesu mwingine nikitoka Mombasa, akatwambia huku kwetu kuna shida moja. Kamuuliza shida ni nini? Sitakwambia ni wa wapi. Akaniambia area yetu vijana unaweza ukawahesabu. Najua hujui.
Unajua bado
Najua hujui wewe. Nasema sasa sisi tunahitaji tuoe wanawake wa nje. Nikajua endeleeni kuoa.
wa nje tu.
Sababu hujui. Hii ni kazi ya jini huyu. Joka huyu anaitwa Malkia wa Mbingu. Kazi yake ni kurotobisha uovu. Ndio unaona wanawake wengi hawaolewi siku hizi. Nafikiria ni mtindo, fashion, kazi ya Malkia wa Mbingu. Kwa nini? Ndio aimarishe utawala wake. Nyumba zingine zinatawalwa na wanawake. Akiambiwa anasema hakuna, heri tukae. Kaeni. Ni kazi yake. Ni chini huyu, ni joka huyu. Hataki watu wakae chini yao, hataka wanawake wajitawale ndio waweze kucontrol dunia kupitia wao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaumwa kweli nikisema hivyo eh? Tameza tu, usijali. Hiyo ni donge unameza tu na unasonga mbele.
Hiyo ni saizi yake.
Kwa nini wazazi mamako hawakuolewa na una ni kama yani hivyo. Sio mtindo, Ni kazi ya Malkia wa mbingu. Mkimpiga sawasawa mnaolewa wote. Hata yule ako miaka 60 anapata mume. Majeshi majeshi, watoto wanazaliwa wa kike na wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Majanga janga unaona inaisha hata kwenye maeneo ambayo haifai. Maeneo kavu. Sasa nilikuwa na watch kitu fulani, naona watu wanahangaika na chakula na huku North Eastern. Unajua, na si hata kunyeshi, kunanyeshanga. Ila kukinyesha kunakuwa na mafuriko. Watu wamefunga, hawezi wakachimba damu. Bado nasikia yani ilinyesha last week lakini sasa hatuna maji.
Imekauka.
Umekauka mpaka mifugo wanakufa. Unajiuliza hii ndio inaitwa nani? Ndio kurogwa huku ama si kurogwa? Yaani mvua imenyesha mpaka inafurika. Inabeba mpaka miti na mawe. Lakini baada ya mwezi ng'ombe zinakufa. Watu wanahangaika, wanatembea miles 40 kuchota maji tu. Mpaka wengine wanaangukia njiani wanakufa. Ila kuna namna ya kuhakikisha hiyo maji imewekwa ikasaidia watu, ikasaidia mtu, ikasaidia mifugo. Kazi ya Malkia wa mbingu. Sema pigwe! Sema pigwe! Sema pigwe! Shaka buraka ya Rabu. Yeremia 7:18. Yeremia 7:18 imeandikwa, watoto huokota kuni na baba zao huwasha moto, na wanawake hukanda unga ili kumfanyizia mikate Malkia wa mbinguni, na kuwamiminia miungu mingine sadaka za kinywaji, wapate kunikasirisha mimi. Unaona, huyu ni Malkia wa mbingu, Queen of Heaven. Kiingereza inamuita Queen of Heaven. Wanawake wanakanda unga, wababa wanawasha moto, watoto wanaokota kuni ili wamtolee sadaka, wamtengeneze aketi. Aha, Yeremia 44. Kazi yake ni kupokea kafara ndio atende kile anataka. Kitabu cha Yeremia 44 shara kabosha ikana makaya rabo 14 mstari 44 mstari wa 17 mpaka 18 imeandikwa, lakini bila shaka tutalitimiza kila neno lililotoka katika vinywa vyetu, kumfukizia uvumba Malkia wa mbinguni na kumimina sadaka